Jina langu ni Fons Nijenhuis. Mimi ni mwekezaji ya Faso Agroventures hapa juu kwa Kibosho. Tuna shamba ya ekari 259, tunataka tufanye reserve itakatwa siku za karibu, lakini inatumia muda mrefu sana. Lakini pia tunaye shamba ya Kilimo Bora, na kwa Kilimo Bora imesha mgogoro ya siku nyingi sana, nimeshakwisha anza kufuatilia tangu 2012 na mpaka leo haijaisha. Na pia sasa hivi niko tena hapa hapa mbele ya nyinyi watu wote, ni kwa sababu wameanza kutupa mawe pia. Sasa hivi nikipita kwenye eneo yangu wanatupa mawe, sio moja, wanatupa tu. Alafu juzi pia wiki iliyopita nimefungua case, na ile case namba ni kwa Moshi RB 8979/2022. Kwa ile mgogoro kuliko inapunguza imezidi tena, na mimi siwezi kutembea pale bila, kwa sababu naogopa sasa kuangalia kila wakati, kwa sababu pengine wanatupa tena jiwe. Wakati watu ambapo wanaweza kukaa kwenye ile eneo ni watu wachache tu, wala wanaruhusu kukaa pale, kwa sababu kwa chama shirika inasemaje, kama unahama udongo ukipata eneo kule juu shambani, unateremka chini unapata ekari 2 katikati ya eneo. Hayo yote haijaisha. Wakati mimi pia ninayo lease, nimekwisha lipa kwa ile ekari 18. Wakati hao watu wanakaa pale hawana right of occupancy chochote, bado wanakaa pale. Wakati wengine wanakaa wanaishia Dar es Salaam, majina wote ninazo, lakini hakuna kitu imetokea na mpaka leo. Na sasa kitu ambacho inanisumbua sana sasa hivi ni kwamba mimi ni kama yule mzungu tu, yule mzungu, sio kusema mwekezaji. Niko hapa tangu 1982, miaka 40 niko hapa Tanzania. Mimi ni bado yule mzungu ya? Na yule kuwa yule mzungu ni sawa, lakini kama juu ya hii wanatupa mawe, wananisumbua kila wakati, na mimi wanasema mimi natembea na wanawake kuliko wanaume. Nimeshiba, nimeshiba, na kesi imefunguliwa, nimeanza kucheck sasa hivi. Kwa mimi naona sasa hivi nimechoka. Hakikisha itafuatilia, kwa sababu bila kufuatilia mara kwa mara tafanya nini hapa? Nataka kwenda mbele. Pia tuna watu wangu wanaenda wapi? Wako pale, tunayo karibu watu 900 wafanya kazi. Kwa tafadhali ifuatilie sasa hivi kwa nguvu, kuliko wanasema yule mzungu tampata tu. Kufuatilia haya kwa nzuri zaidi, natakiwa napata haki yangu. Nimeshamwambia mara kwa mara waje hapa tuone ile shida imetokea hapa, kwa sababu tunaye exhibit kila kitu ambapo hii iko wasiwasi kwa hii yote. Yeah, oh, sorry. Iko wasi kuhusu, iko mawasiwasi, lakini bado watu wengine kutoka Dar es Salaam wanapata ruhusu kukaa kwenye eneo ya chama cha ushirika ya Kilimo Bora, wakati hii ni ya wanachama tu peke yake. Kwa hiyo inatakiwa tufuatilie ndio tupata turekebishe haya yote ili naweza kwenda kukaa pale kwa Kibosho kwa uzuri na usalama. Waziri ya Kilimo na Mzee Bashe nimekwisha mkaribisha hapa, nafuu yeye aje pia kwangu. Aje Kibosho, usichelewe sana, umeshasema utakuja hapa mwezi ya 8, sasa ni mwezi ya 10. Karibu sana mzee, turekebishe haya yote, tena mbele kuliko kuzama sasa kwenye mgogoro na kuzama na kupita shambani na kuangalia nani atatupa jiwe sasa hivi.
Zangu mi taarifa ya kupigwa sina, labda kama imeripotiwa kwenye vyombo vyetu vya kwa wenzetu wa polisi na hawajaniambia, lakini niseme tu kwamba tatizo hili nimelikuta na lifahamu kwamba kuna mgogoro kati ya mwekezaji na wananchi kule Kibosho, lakini eneo hilo ni eneo la chama cha ushirika ambapo wao ndio wameingia mkataba na mwekezaji. Lakini kuna kama nyote mtakumbuka kipindi kile cha nyuma, wakati tunajenga shule za sekondari za kata, wananchi walichukuliwa eneo lao kwa maana ya kujenga shule ya sekondari ya kata hapo hapo karibu na hilo eneo la mwekezaji. Kwa hiyo ni jambo jema sana hilo, na nawapongeza wananchi kwa kutoa eneo lao. Lakini sasa wale wananchi walikuwa wanalima kwenye hilo eneo la shule. Sasa watalima wapi? Ndio ikabidi wazungumze na chama cha ushirika wapewe heka 37 ambazo kama fidia kwa wale wananchi. Lakini hizo heka 37 ziko ndani ya eneo la huyo mwekezaji. Sasa imekwenda bahati, sijui niseme bahati au ni nini, watangulizi wangu marehemu Mama Mgwira alikuja kuongea na huyo mwekezaji na aliagiza kwamba katika eka 37 yeye apewe eka 18 katika hizo 37. Lakini bahati mbaya sana hawakumueleza ukweli mkuu wa mkoa kwamba kuna kesi iko mahakamani na ile kesi wale wananchi walishinda.
Sasa kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema, mwanasheria wa halmashauri na watu wake wakaenda wakatoa mkataba wa hizo eka 18 wakampa, kwa maana ya kulipa milioni 4 kwa mwaka, mkataba wenyewe wa miaka 5 kuanzia 2021 mpaka 2025. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ule wa mkataba alilipa milioni 4, lakini mwaka wa pili hakulipa kwa sababu alijua kuna hilo tatizo. Sasa hapa tunachokifanya kama ofisi ya mkuu wa mkoa, tunataka kulimaliza hilo jambo kwamba watu wa ushirika walete ile hati kwanza, zitolewe hizo heka 37 zibaki kwa wananchi, halafu mambo mengine yaendelee. Inawezekana huyu mwekezaji akawa analalamika kwamba pamoja hilo swala la kupigwa mawe nimesema mimi halijafika ofisini kwangu, lakini inawezekana akasema kwamba bado analipishwa eneo lote lile pamoja na hizo 37. Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo, tulitoe ili libaki lile eneo ambalo yeye analitumia aendelee kulipa kodi ya serikali. Kwa hiyo sasa tutachukua spidi kubwa ya kulimaliza hilo jambo ili na yeye aelewe kama mwekezaji na ushirika waelewe na wananchi waelewe, na mimi nitakwenda kufanya mkutano, na kama wanafanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa mwekezaji, hatua za kisheria zitachukuliwa.